Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wafuatiliaji na watazamaji wetu wa Ustadh Shafi Online TV. Bado tupo katika harakati za kupigania Uislamu na kupeleka Uislamu mbele. Leo tupo na Ustadh Shafi, na katika harakati zetu za kupita mitandaoni tukakutana na klipu ya mchungaji Ndacha, na bwana Ndacha yeye aliuliza, anazungumza wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaenda kupewa utume pale katika pango la Jabal Hira. Kwa sisi Waislamu tunasema aliyemtokea pale ni Jibril, lakini bwana Ndacha anasema yeye katika maelezo pale hakuna maelezo aliyoandikwa kwamba yule alikuwa ni Jibril. Sasa nataka kufahamu huyu aliyemtokea, ama labda kuna sehemu ya maandishi yoyote katika Uislamu ambayo anaelezea ni Jibril, maana pale hakutajwa.
Kujeni hapa tuambiane ukweli sasa. Kujeni hapa tuambiane ukweli Waislamu. Mnatuambia Qur'ani ni ya Allah, mkidai ya kwamba Qur'ani ni maneno ya Mungu. Sasa mimi niko na swali kwa Waislamu. Nimesoma historia ya Muhammadi na pia nimesoma nikajua alivyopatapata hiyo Qur'ani. Na kwa sababu ninajua namna alivyopata hiyo Qur'ani kwa kusoma vitabu vya Kiislamu, basi nikawa na shaka kubwa kuhusu Qur'ani. Shaka yangu ya kwanza ni hii. Muhammadi alienda kwa Jabali Hira huko Maka. Alipoenda huko, anasemekana alitokewa na kiumbe aliyembana bavu zake, akamlazimisha asome mara tatu, na Muhammadi hajui kusoma wala kuandika. Kwa hivyo akamtaabisha sana Muhammadi huko kwa pango. Sasa Mtume Muhammadi huyu alipokuwa anatoka huko kwa pango, alitoka akiwa na hofu na tena akiwa na homa. Sasa kile ambacho mimi najiuliza, huyu aliyemtokea Muhammadi akamlazimisha asome, tena akamfinya bavu zake, tena Muhammadi akatoka huko na hofu, akamwambia mke wake Hadija, nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Kwa hivyo Muhammadi kutoka kwa pango kwenye tuliambiwa Qur'ani ilishukia huko, Muhammad anasema alihofu nafsi yake kuchezewa na mashetani. Aliyekuja kusema yule aliyemtokea Muhammad si shetani au Muhammad asije akawa na uoga ni Bi Hadija. Huyu Bi Hadija hakuwa kwa pango, wala Kabinafai hakuwa kwa pango. Yule aliyekuwa kwa pango ni Muhammad na yule aliyemuminya, aliyemfinya bavu zake. Sasa Waislamu tunaomba mtueleze, huyo aliyemtokea Muhammad kwa pango alijitambulisha? Na kama alijitambulisha, kuna mahali Muhammad anasema alijitambulisha kama nani? Waislamu mnahitajika mujibu swali hiyo, na msitutukane na msitutusi, mtujibu swali, kwa sababu tuna shida na Qur'ani kuwa imetoka kwa Mungu. Kwa sababu kule kwa pango yule aliyemfinya Muhammad kwa bavu zake hakujitambulisha jina, alimfinya bafu akamlazimisha asome. Muhammad kutoka hapo akatoka akiwa na homa, akatoka anatetemeka, akaenda kwa bibi yake akamwambia, nifunike manguo. Katika manabii wote nimewahi kusoma, sijawahi kuona nabii hata mmoja aliyefinywa bavu zake akipewa ufunuo. Manabii walikuwa wanapewa ufunuo kupitia kwa ndoto na kupitia kwa maono, lakini sio kufinywa bafu. Kwa nini Muhammad afinywe bafu halafu alazimishwe asome? Kwani malaika huyu hakujua malaika Muhammad hajui kusoma? Akamlazimisha soma, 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 soma. Muhammad akasema sijui kusoma wala sijajifundisha kusoma.
Kwa hivyo nina shaka kubwa, tukiwa pamoja na Wakristo wale wanaojielewa, kwamba Mtume Muhammad hakutokewa na malaika wa Mungu, hajawahi kutokewa na Mungu, na ndiyo maana Waislamu munaposali mara tano kwa siku dunia mzima, munaelekeza nyuso zenu Maka, kule kuna msikiti Al-Kaaba, munaambiwa munaangalia msikiti huo mtakatifu. Wale walio kwa huo msikiti mtakatifu huwa wanaangalia wapi, wakati nyinyi mulio Tanzania, nyinyi mulio Kenya, nyinyi mulio Burundi, nyinyi mulio Marekani, Ulaya, kila mahali duniani huwa munaangalia msikiti huo, na wale wako ndani ya msikiti huo wao huwa wanaangalia wapi? Jibu ni kwamba wanaangalia katikati ya hiyo msikiti kuna kisanduku cheusi ambacho kinatunza jiwe jeusi. Kwa hivyo jiwe jeusi hili mtuambie, mnaliangalia jiwe jeusi kama nani? Alafu wale wako katika huko msikiti huo wanalibusu jiwe jeusi, wanasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, wanalibusu wakiliwekelea mikono yao wakisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Inawezekana hili jiwe jeusi ndiye Allahu Akbar. Tuwekeni sawa Waislamu. Ni nani huyo alimtokea Muhammad kwa pango? Waislamu tuwekeni sawa, tujibuni.
Ustaz Shafi, naomba basi maelezo kuhusu hilo. Inshallah Waislamu wapate faida na pia wasiokuwa Waislamu, na Bwana Ndacha pia tumfundishe kwenye hilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli yetu Ustadh Shafi Online TV, karibuni tena katika chaneli yenu pendwa ambayo inakwenda kuupeleka Uislamu mbele, kuung'arisha Uislamu pamoja na kujibu hoja ambazo za wale wasiokuwa Waislamu wanahisi kwamba ni hoja tata kwenye Uislamu. Kuna kitu ambacho wanacho wasiokuwa Waislamu, wao wanahisi kuuliza maswali katika Qur'ani, katika hadithi, katika vitabu vya wanazuoni, huwa wanatengeneza, wanadhani wameuliza swali zito sana, lakini kiukweli hakuna hoja iliyokuwa haijibiki ndani ya Qur'ani. Na ndio maana Mungu katika 25:52 alituhakikishia kwa kusema shindaneni na makafiri kwa kutumia Qur'ani hii. Lakini leo na mimi nimeiona klipu ile Ndacha akiwa na binti mmoja anaitwa Katoto ka Yesu, lakini namna ilivyokuwa yule binti wa kike Mkristo, yeye aliona, alimsikia Ndacha anauliza yale maswali. Kwa hiyo akili yake ikampa kwamba yale maswali aliyouliza Ndacha ni maswali ambayo yasiyojibika kwenye Uislamu, na hususan katika utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo kitu ambacho kilimpa shaka. Lakini leo kwa mara ya kwanza, ukweli tu siku zote tu utajisahau utautamka. Ndacha kwa mara ya kwanza kwenye mdomo wake anatamka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mara ya kwanza anatamka Mtume Muhammad. Yani anakubali sasa kwamba Muhammad ni mtume, lakini baadaye anatoka anakwambia Muhammad, Muhammad. Lakini kwa mara ya kwanza itatazamwa klipu hii na kipande chake Ndacha, huku ndio kuujua ukweli. Unajua, ukishaujua ukweli alafu ukataka kuuficha ule ukweli, basi katika mazungumzo yako lazima ule ukweli utausema japo kidogo. Ndicho kilichomtokea Ndacha. Ndacha akatamka wazi wazi kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini swali lake Ndacha akalileta katika historia. Kwa mujibu wa historia yake Ndacha ambayo mtaisikiliza hapo, anasema kwamba Mtume baada ya kwenda katika Jabal Hira kule, kisha akatokewa na mtu akambana katika mbavu zake. Alipombana akamwambia soma. Yule mtu akamwambia Muhammad soma, au mwenyewe anasema kiumbe, akamwambia soma. Mtume akasema mimi sijui kusoma. Aliporudi sasa akakutana na Bi Khadija. Baada ya kuzungumza na Bi Khadija, Bi Khadija akamwambia wewe ni mtume wala usiwe na wasiwasi. Sasa kwa kipimo hiki cha Ndacha Anaonyesha na kuuliza swali lake alilolikita, je, yule aliyekutana naye kule katika Jabari alijitambulisha kama yeye ni Jibrilu?
Ndio
Yani alijieka wazi kwa Mtume Muhammad? Kwa yeye Ndacha anaona kwamba yule hakujieka wazi, kwamba hakusema yeye ni nani. Na hiyo ndiyo sababu Ndacha na huyu kabinti imempa shida sana, kwa sababu hakuona pale mahala mtume wakati yupo kule, pale mahala panatajwa kwamba yule mtu ni nani. Sasa na mimi hili swali dogo sana ambalo sio kubwa, nataka niende katika historia ile ile ambayo Ndacha yeye aliyoisoma na kumwambia kwamba Ndacha, historia hiyo wewe uliisoma vibaya, lakini kipengele cha kujitambulisha yule mtu au yule kiumbe unayesema aliyekuja kwa Mtume Muhammad alijitaja kabla hajampa utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende katika Qur'ani 96 surati Alaq 96 aya ya kwanza, lakini twende katika historia kama alivyosema yeye Ndacha. Tumetangulia kusema katika surati ya Dhuha maelezo aya ya 8. Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuona jamaa zake katika upotevu, naye hajui namna ya kuwaongoa. Mwisho akahamia majabalini karibu na Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe njia ya uongofu. Basi alipokuwa katika pango la Jabal Hira karibu ya Maka katika kuabudu, mara alimtokea malaika akamwita, ewe Muhammad, ewe Muhammad, ewe Muhammad, mimi ni Jibrilu na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyote. Hii Ndacha hajaiona historia, akasoma yeye, lakini kipande inawezekana kakiona, lakini karuka,
kaamua kukiacha.
kaamua kukiacha. Sasa na huyu binti naye maskini ya Mungu hasomi, akaona anamshabikia Ndacha akidhani Ndacha yupo sahihi katika hilo. Mi nimwambie tu, huwezi kupata hoja kwenye Qur'ani hata siku moja. Yaani we hoja huna ya kuipinga Qur'ani wala kumpinga mtume hata siku moja, huwezi kupata hiyo hoja. Kwa hiyo Ndacha nimwambie, utume una mambo mengi sana. Kwanza kuna yule ambaye aliyetoa utume ambaye Mwenyezi Mungu, lakini yupo ambaye anayebeba ule utume arrisala ambaye ni Jibrilu, lakini yupo ambaye anayefikishiwa ule utume wenyewe nani? Ambaye ni Bwana Mtume Muhammad. Afu wapo ambao wanafikishiwa ule utume ambao ndio sisi wanadamu, alafu kuna utume wenyewe. Yani takriban vitu karibia vitano ama sita. Cha kwanza, nani anatoa utume? Ni Mwenyezi Mungu. Anayebeba ule utume nani? Ni Jibrilu. Anayepelekewa utume nani? Ni Muhammad. Wanaofikishiwa utume ni nani? Ni sisi wanadamu. Utume wenyewe ni upi? Ndio hii Qur'an. Huu sasa ndio ujumbe wenyewe, kwa sababu utume manake ni ujumbe. Kwa hiyo malaika hawezi kwenda kwa Muhammadi wakati Muhammadi sio mtume amwambie ikra, asoma, amkabidhi Qur'ani. Atakuwa ameikabidhi Qur'ani kwa mtu ambaye hajakuwa mtume. Kwa hiyo hawezi kukabidhi. Cha kwanza sasa anampa kwanza nini? Utume. Ndo akamwambia wewe ni mtume na mimi ni Jibril.
Mtume
Alipomwambia wewe ni mtume, ndo akamwambia sasa ikra, ndio utume wenyewe.
soma
Ndacha hawezi kuyajua hayo mambo.
kabisa, hiyo elimu ngumu sana sana.
Elimu kubwa sana hiyo, huwezi kujua. Kwa hiyo Muhammad sasa, Ndacha nikwambie sasa hii historia uliyoitaka, sura ya 96 aya ya kwanza. Jibrilu kabla kumwambia chochote Muhammad alimwita ya Muhammad, mimi ni Jibril na wewe ni nani? Ni mtume. Kwa hiyo hiki kipengele unachotaka, je, huyu alijifahamisha kwa mtume? Ndo hiki hapa. Tena hiki kizuri akiekewa, alijifahamisha afu akaekewa mimi ni mtume, kwamba aone kwamba kweli alijifahamu. Ndacha, unajua umeshaishiwa. Yaani ni hoja za kitoto ambazo unazozileta ambazo hazina msingi hata kidogo, hazina msingi. Sasa swali ambalo Tunaweza tukajiuliza ambalo Ndacha anaweza kuwa nalo, kwa nini Bi Khadija atambue kwamba huyu ni mtume?
Ndio swali nawe.
Ndio swali lake, sio?
Akasema yeye kwamba yani aliyosema kwamba Bi Khadija akasema mtume, kwa nini aseme Bi Khadija wakati kwanza mapangoni kule Bi Khadija hakuwepo.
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 Sawa. Lakini si tumemwonyesha kwamba Bi Khadija hakuwepo mapangoni, lakini sio Bi Khadija wa kwanza kumwambia Muhammad mtume.
Ndio.
Muhammad pangoni aliambiwa utume na nani? Na Jibrilu.
Jibril
Yeye ndo alimwambia wewe ni mtume, sio Bi Khadija.
mtume.
Sasa hii swala la Bi Khadija hili linatoka wapi?
Wasiwasi wa Ndacha hapa sasa kule mapangoni, yani nani ambaye alijua? Kwa sababu ile si hakujitambulisha kama
Bi Khadija alijua kwamba huyu Muhammad ni mtume kwa sababu ya ishara. Na ndio maana ilifika mahala hata kwa Waraga walipoenda, alipoona ishara ya Muhammad iliyomtokea, ndipo akamwambia huyo ni Jibrilu aliyemtokea Musa, Isa na manabii wengine, akamwambia jibashirie kuwa mtume.
ndio.
Sio kwamba anamwambia nakupa utume. Kuna neno jibashirie na neno nakupa. Jibashirie manake jitabirie wewe ni mtume.
Jitabirie sawa sawa.
Sio kwamba mimi Waraka nakupa wewe nini utume, au sio mimi Khadija nakupa wewe nini utume. Sasa bishara hizi, twende katika Samueli wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Basi mtoto wa Samueli akamtumikia Bwana, neno la Bwana lilikuwa alipokuwa amelala, tena macho yake akiwa ameanza kupofoka, haoni, akasikia anaitwa Samueli, Samueli, Samueli. Akaenda kwa babake akamwambia umeniita? Akamwambia sijakuita. Karibia mara tatu anamwambia sijakuita. Sasa ilipotimia baada yake, Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba walitambua ya kwamba huyo Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana. Walifanya kitendo gani? Walitambua. Bi Khadija naye alifanyaje?
Alitambua kulingana na ishara zilizokuwepo.
Shida nini? Na ishara zilizokuwepo. Kwa hiyo kuna neno kutambua. Kwa hiyo watu wanaweza kutambua huyu wewe ni nabii kwa sababu ya maarifa waliokuwa nayo, waliosoma katika vitabu vilivyopita. Kwa ishara hizi wewe unakuwa ni nabii. Hili neno hata kwenye Biblia lipo, yani lisije likampa shida Ndacha sana, lakini point yake ya msingi, je, aliyekuwa katika majabali alijitambulisha? Tumemtajia kwamba alijitambulisha katika 96:1 Qur'ani, mimi ni Jibrilu na wewe ni nani? Ni mtume. Kuna jengine labda alilieka.
Katika manabii wote nimewahi kusoma, sijawahi kuona nabii hata mmoja aliyefinywa bavu zake akipewa ufunuo. Manabii walikuwa wanapewa ufunuo kupitia kwa ndoto na kupitia kwa maono, lakini sio kufinywa bavu.
Alikuwa na mashaka kubana mbavu kwa Mtume Muhammad. Yani alionekana kwa nini Muhammad abanwe mbavu, na akasema hajawahi kuona nabii ambaye aliyewahi kubanwa mbavu.
Mbavu.
Kwa nini Muhammad atikiswe katika mbavu alafu hakuna nabii yoyote alafu aseme?
Abana mbavu. Kasema kabisa hakuna nabii yeyote aliwahi kubana mbavu.
Kwa nini Muhammad alifanywa vile?
Lakini na pia hapa katika hayo maneno alirudia tena Mtume Muhammad.
Alirudia tena kutaja Mtume Muhammad.
Tena Mtume Muhammad.
Yani uwezi, yani jambo likiwa la kweli huwezi kuliepuka. Sasa mi nataka nimwambie kwanza kubanwa kwa Muhammad mbavu. Sisi wanadamu tulivyotengenezwa, namna ya uumbaji ambao tulioumbwa, Mwenyezi Mungu anasema katika surati Zumar aya ya 3 kwamba Mungu ametuumba katika viza vitatu, katika matabaka matatu, kabla hatujaja katika dunia hii tuliyokuwa nayo, wakati tuko tumboni kwa mama zetu.
Ndio.
Na kuna kitu cha kujifunza kidogo, wakati baba na mama wanapokuwa katika tendo la jimai, baba akikohoa mkoho mmoja huwa anatoa mamilioni ya spam. Wapo wanaosema 300, 200, 400, lakini Mungu kwa ufundi mkubwa zile mbegu zote zinagombania kuingia, lakini Mungu anazichagua zile mbegu katika milioni 300 au 400, inaingia mbegu moja.
Moja.
Swali ambalo tunatakiwa Waislamu na wanadamu tujiulize, kwa nini nyingine zote hazikuingia, nimeingia mimi na wewe? Na wallahi kama Mungu anazifanya zile zote ndo zinaingia zinakuwa watoto, maana yake sisi Tanzania tuko milioni ngapi?
2.
57, sijui 58, sijui 52, na zile ziko milioni 300. Maana zikifanikiwa kuingia zote zikatoka watoto, manake milioni 300 watakuwepo watoto. Ina maana unaijaza Tanzania, unaijaza Kenya, unaijaza Uganda, Unaijaza nchi nyingi, utazijaza kwa mkupuo mmoja. Lakini swali la kujiuliza, Mungu akanichagua mimi au akakuchagua wewe? Katika mbegu zote zile Mungu kanichagua mimi na wewe tuje hapa katika dunia. Basi tuna jambo la kuwajibika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume yeye akasema kwamba mwanadamu anakusanywa katika tumbo la mama yake kwa 43. 40 ya kwanza unakuwa pande la damu, 40 ya pili unakuwa pande la nyama, 40 ya tatu unatiwa sura, unatiwa mifupa, unapulizwa roho. Sawa sawa mwanadamu anapulizwa roho akifikisha siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,368,000. Anaanza kupumua. Lakini shehe wangu, katika namna ya uumbaji hapa, katika zile matabaka matatu, katika zile maeneo matatu, katika zile ambazo sehemu tatu, kuna matabaka ambayo Mungu kayataja. Tabaka la kwanza linaitwa ectoderm, kuna mesoderm na kuna endoderm. Haya ni matabaka matatu mwanadamu anapitia katika tumbo lake. Lakini tabaka la endoderm ni tabaka ambalo linahusika na kuumba vitu vigumu na laini. Sijui unanipata? Katika vitu vigumu ambavyo vinaumbwa katika hali hiyo la tabaka la chini kabisa ni mifupa. Mifupa inaumbwa katika tabaka hilo, lakini na endoderm na vile vile mbavu. Mbavu nazo zinaumbwa katika tabaka hilo. Sasa mbavu ni kitu ambacho kinachofanya mwanadamu kuwa na msisimko ama mwanadamu kuwa na hamasa, ni mbavu. Kwa sababu gani? Mbavu inakwenda inajiunga na spinal cord, ambayo huu ni uti wa mgongo. Uti wa mgongo unapokwenda moja kwa moja unajiunga na ubongo. Kwa hiyo ndio maana unasikia leo yule bwana ana matatizo ya uti wa mgongo, hata akili zake kidogo zinakuwa hazipo sawa kwa sababu ya tatizo ambalo limemtokea. Sasa mbavu nayo inafanya mtu kuweza kuchangamka au mtu kuweza kuhamasika, na ndio maana kule kwetu kijijini ukimpiga mbwa maeneo ya mbavu lazima atoe nini? Atoe sauti. Anabweka kabisa, lazima alie.
Lazima alie.
Kwa nini? Kwa sababu kwenye mbavu hapa kunaungana na spinal cord, na pakiungana hapo panapeleka mawasiliano moja kwa moja kwenye nini? Kwenye ubongo. Sasa Mtume Muhammad alikutwa yuko low, yani zile huzuni za watu wake kuwa wamepotea, anahuzunika kweli kweli, akakutwa yuko baridi kabisa.
Amekuwa mnyonge.
Sasa amekuwa mnyonge. Sasa ili kumsutua, kumtoa ule unyonge, ili apokee neno lizito, lazima ashikwe katika mbavu hapa, ili astuliwe pale, alafu moja kwa moja pande zile hamasa zipande, awe sasa amechangamka. Ndiyo maana ya mbavu zilivyo. Na ndio maana wewe leo hata mtu ukimwamsha unamshika wapi? Mtu kalala, si unamtikisa?
Bavuni, lazima amke.
Unamtikisa hapa. Kwa nini unamtikisa hapa?
Amke.
Unamtikisa hapa kwa sababu ndipo kwenye mawasiliano ya kumfanya mtu achangamke.
Ndio.
Sasa wakati Muhammad amenyongea na unyonge, Jibrilu alimkamata katika mbavu zake kumchangamsha ili amtoe ule unyonge.
Sasa shehe hapa hapa kwa uelewa wa Ndacha nilivyoona mimi uzungumzaji wake.
Huu ni
Yaani anazungumza yeye ile kutikiswa mtume hapa kama alikuwa anapigwa vile, yaani sio
apigwi. Sasa ile ndo anatikiswa kwa sababu ya kufanyaje? Anafanywa vile kwa sababu achangamke, kuna kitu anapokea. Ndio hilo tabaka la endoderm. Lakini huko tutampeleka mbali, labda tumjibu kwa mujibu wa vitabu vya Mungu, maana huko tutaenda mbali sana kiasi ambacho hawezi kutuelewa.
Wacha tumpeleke shule hiyo.
Twende katika Habakuki 3:3. Naomba tusome Habakuki 3 mstari wa 3. Kuna kitu kidogo tutajifunza hapa. Kwa nini alibinywa zile mbavu zake? Kisayansi tumeona nini kinafanyika, lakini twende kwenye Biblia. Habakuki 3:3 inasema Mungu alikuja kutoka Temani, naye mtakatifu kutoka mlima Parani. Utukufu wake ukazifunika mbingu. Ni utabiri wa Bwana Mtume Muhammad. Ipo siku tutausema Temani ni wapi, Parani ni wapi. Nayo dunia ikajaa sifa yake, mwangaza wake ulikuwa kama nuru. Alikuwa na mishale ya nuru ubavuni pake, ndipo ulipofichwa uweza wake.
Ndio.
Umeelewa?
Bado tuendelee kufafanulia. Tufafanulie.
Muhammad sikabanwa mbavu?
Ndio, ndio.
Inasema mwangaza wake ulikuwa kama nuru. Huyo mtu alikuwa na mishale ya nuru ubavuni pake, ndipo ulipofichwa uweza wake.
Mwake.
Kwa maana Muhammad asingesoma kwa sababu uweza wake ulifichwa kwenye nini?
Baba.
Kwa hiyo mbavu zikastuliwa kwa uweza wake ili Muhammad Yesu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hawajui kina Ndacha, hawezi kujua mambo haya. Lakini cha pili, Ndacha akauliza mtume gani asiyejua kusoma? Yaani mtume huyo hakuwa anajua kusoma. Tunamwambia kutokujua kusoma kwa Muhammad kumefanya Muhammad kuwa mtume sana duniani.
Yaani hapa bwana Ndacha hapa
Kwa sababu Muhammad angejua kusoma, watu wangesema kwamba kayaandika yeye mwenyewe. Hapo hajui kusoma tu, watu walimwambia waqalu asatirul awwalin, wakasema hii Qur'ani maneno ya zamani. Iktatabaha, yameandikwa fahiya tumla, nayo yanasomwa alaihi, juu yake Muhammad, bukuratan wa aswila, asubuhi na jioni. Hajui kusoma, wanamwambia kakanukuu. Je, angejua kusoma kuandika ingekuwaje? Lakini haya she wangu katika Biblia yapo. Naomba tusome Isaya 28 mstari wa 8. Mimi naomba tusome hii Biblia ili tuweze kumpa kitu kizuri sana. 28 mstari wa 8 kitabu cha Isaya. Tutapata vitu vizuri sana hapa. Maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahala palipo safi. Atamfundisha nani maarifa? Muhammad anaambiwa ikra, anasema mimi sijui kusoma. Tunaulizwa atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari? Je, ni wale walioachishwa maziwa waliondolewa matitini? Kihistoria Muhammad hakunyonya sana maziwa ya mamake, kama unajua hiyo historia.
ndio
Manake kaachishwa katika matitini, kaoleka, akaenda kulelewa na Halima Tusadia. Kwa maana amri juu ya amri ndiyo Qur'ani, kanuni juu ya kanuni ndiyo hadithi. Qur'ani amri, hadithi kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Qur'ani Maka kimeteremshwa kidogo, Madina imeteremshwa kidogo, ndiyo Qur'ani. Haya mambo yako wazi. Na ukisoma 17:106 Qur'ani, Mungu anasema tumeiteremsha Qur'ani kidogo kidogo ili iwe nyepesi. Naomba tumalizie andiko moja kabla hatujakwenda kujibu kile ambacho chengine alichokileta katika Isaya 29 mstari wa 9. Isaya 29 mstari wa 9. Nadhani kuna faida hapa tutaipata. Inasema hivi: ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa ni vipofu wamelewa, wala si kwa mvinyo wamewayawa, wala si kwa sababu ya kilo tena, kwa maana Bwana amewamwageni roho ya usingizi, amefumba macho yenu, yaani manabii, amefunika vichwa vyenu, yaani waonaje. Na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri, ambacho watu humpa mtu aliye maarifa, wakisema tafadhali kisome. Akasema siwezi kusoma kwa sababu kimetiwa nini? Muhuri. Alipelekewa mtu ambaye ana maarifa, anajua kusoma, akaambiwa kisome, akaukataa ule nabii, bwana kimetiwa muhuri sio cha kwangu. Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa, asiyejua kufanyaje kusoma, akaambiwa kisome hiki chuo tafadhali, akasema sina maarifa nini mimi. Akaambiwa iqra ma ana biqarihi, sijui kusoma.
kusoma sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad huyo katajwa. Kwa hiyo Ndacha hawezi kuelewa hivi vitu hata kidogo, hawezi kuelewa. Lakini nishukuru ameanza mdomoni kutaja kusema Mtume Muhammad ameanza mdomoni. Kuna lolote ambalo amelisema jengine?
Alafu Sheikh Shafi hapa kwenye swala hili la Mtume Muhammad kutojua kusoma, nimeona Wakristo wengi hoja yao kama wanakebehi au wanamcheka Mtume Muhammad kama hajui kusoma, labda kwenye Biblia na
Hajui kusoma. Sawa, haya twende katika Mathayo Yohana 7:14. Tulijibu hilo kiufupi tu ili tuendelee mbele. Yohana 7:14. Hata ikawa Bwana Yesu ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikuwa hekaluni, akaingia hekaluni akafundisha. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje kujua elimu ambaye hakusoma?
Yesu naye hakusoma.
Hayakusoma vile. Yesu na Muhammad ngoma draw. Lakini wanajua kwa sababu wamefundishwa na Mungu.
Nafikiri watazamaji wetu wa Ustaz Shafi Online TV, faida kubwa inapatikana hapa. Pia Wakristo pia na Yesu naye hajui kusoma. Kwa hiyo na Muhammad ngoma draw.
Wote mitume wa Mungu.
Wote mitume.
Wangejua kusoma watu wangesema hawa sasa
Na kweli ilikuwa hoja kubwa sana Wakristo wanasema Muhammad hajui kusoma wala kuandika wala kuandika.
Muhammad hajui kusoma kilichoandikwa, kwa sababu angesoma vile watu wangesema kafiri. Unajua Muhammad anasema maneno mazito sana kwenye Qur'an.
Kabisa.
Kama haya matabaka matatu Mtume kayaeleza karne ya 7, kayaeleza Oktodam, Mesodam na endodam. Yote kaeleza namna anavyoumbwa mwanadamu katika tumbo. Angeajuaje kama sio kufundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Waislamu munaposali mara tano kwa siku dunia mzima, munaelekeza nyuso zenu Maka, kule kuna msikiti Al-Kaaba, munaambiwa munaangalia msikiti huo mtakatifu. Wale walio kwa huo msikiti mtakatifu huwa wanaangalia wapi? Wakati nyinyi mulio Tanzania, nyinyi mulio Kenya, nyinyi mulio Burundi, nyinyi mulio Marekani, Ulaya, kila mahali duniani huwa munaangalia msikiti huo, na wale wako ndani ya msikiti huo wao huwa wanaangalia wapi? Jibu ni kwamba wanaangalia katikati ya hiyo msikiti kuna kisanduku cheusi ambacho kinatunza jiwe jeusi. Kwa hivyo jiwe jeusi hili mtuambie, mnaliangalia jiwe jeusi kama nani? Alafu wale wako katika huko msikiti huo wanalibusu jiwe jeusi, wanasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, wanalibusu wakiliwekelea mikono yao wakisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Inawezekana hili jiwe jeusi ndiye Allahu Akbar.
Swali jingine aliluuliza Bwana Ndacha, alizungumzia kwamba Waislamu wote tunaposwali tunaelekea kibla, yani kwa maana tunaelekea misikiti yetu yote inaelekea Maka. Na akasema wale walikuwepo Maka pia, akauliza wanaelekea wapi? Kwa uelewa wake yeye akasema wanaelekea jiwe jeusi. Na pia akazungumzia swala la wanalibusu, wanasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akauliza swali sasa hapo hapo kwenye hilo jiwe jeusi.
Amezungumzia jiwe.
Amezungumzia jiwe jeusi ile kwamba
Anasema kwamba Waislamu tunatizama Maka na wale walioko Maka wanatazama pale kwenye jiwe jeusi.
ndio.
Na je, jiwe jeusi lile ndo tunaloliomba, labda ndo Allahu Akbar tunavyolibusu kwamba yule ndo Mungu?
Yani ukisema ile Allahu Akbar ndio tunamwabudia yule Mungu.
Asa ule ujinga usiokuwa na faida hata siku moja, hata mtoto mdogo hawezi kuuliza hilo swali.
Ndio.
Jiwe kwanza halihusiani na ibada ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Jiwe halihusiani na ibada ya Mwenyezi Mungu. Na ndani ya Kaaba hakuna jiwe. Jiwe liko pembeni ya Kaaba, tena mashariki kusini kwa Kaaba, urefu wake kutoka ardhini kama takribani mita 1.5.
Ndio.
Ndio lile jiwe limekaa pembeni, halipo ndani ya Kaaba mule.
Ndio.
Kwa hiyo lile jiwe kwamba limewekwa na jiwe lile, historia yake alishuka nalo Nabii Adamu alayhi salam, Hajarul Aswad, lile jiwe jeusi ambalo Adam ndio ameshuka nalo lile jiwe.
Jiwe jeusi. Ndio.
Na lile jiwe watu wanavyokwenda kulibusu na wanavyokwenda pale kulishika, yani wanaamini wanashika kitu kilichotoka wapi? Peponi.
Peponi.
Wanaamini wanashika kitu kilichotoka peponi.
Peponi.
Na ndio maana mtu analibusu. Umar aliwahi kumwambia Mtume, lau kama sikumuona Mtume analibusu na mimi nisingefanyaje? Nisingekubusu.
Ndio.
Na kubusu sio ibada.
Ndio.
Tunaelewa shehe?
Nakuelewa.
Yaani kubusu sio ibada.
Sio ibada.
Yaani kubusu ni kitu tu, furaha tu uliyokuwa nayo, mapenzi uliyokuwa nayo ndo unabusu. Lakini kuna ibada ya kusujudu ndo anafanyiwa Mungu. Kwa hiyo Waislamu wanapoenda Maka kubusu jiwe eti ndo wanaliabudia.
Hakuna sehemu katika Uislamu imesema kubusu ni ibada.
Hakuna sehemu ambayo ni ibada, hakuna. Kubusu sio ibada, kwa sababu hata ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 20:37, ngoja tuwafundishe kidogo alafu tuone 20:37, kitendo cha kitabu cha Matendo ya Mitume kama sijakosea. Tuanze 36. Alipokwisha kunena haya akapiga magoti akaomba pamoja na wote. Wakalia sana, wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusubusu. Ndio alikuwa anamfanyia ibada.
Sio ibada.
Sasa si wazimu, ndio maana sema maswali mengine hayana akili. Hata Paulo watu walimlalia shingoni wakawa wanambusubusu, kwa maana ni mahaba. Lakini lile jiwe, ndugu yangu Imamu Ali alifika mbali sana. Alisema hili jiwe siku ya kiyama litatoa ushahidi.
Ndio.
Yaani litaongea. Ukiwaambia hivyo Wakristo hawezi kukuelewa au watakuelewa?
Hawezi kukuelewa.
Imamu Ali kasema hili jiwe litatoa ushahidi. Sasa na sisi tunataka tuliangalie jiwe kwa mujibu wa Biblia, litatoa ushahidi au halitotoa? Au unasema yaani tunatakiwa tuwafundishe.
Vizuri kabisa Biblia.
Twende katika Yoshua 24 mstari wa 27.
Yoshua 24:27. Twende kwa akili zao. Si tunawaambia litatoa ushahidi kwa maneno ya Imamu Ali, lakini sisi hatuliabudii lile jiwe. 24:27 Yoshua. Yoshua akawaambia watu wote, tazama, jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu, kwa maana limesikia maneno yote ya Bwana aliyotuambia, basi litakuwa shahidi juu yenu, msije mkamkana Mungu wenu. Jiwe nalo litafanyaje?
Sema itatoa ushahidi.
Litasema, litatoa ushahidi jiwe. Sasa habari ya jiwe kwenye Biblia ndio yapo kimawe kibao yaliyotajwa, sio kwenye Qur'an. Ngoja tusome Mwanzo 28:22. Sasa tusome sasa Ibrahim naye katika Mwanzo 28:22. Ibrahim anasema, na jiwe hili nilolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya nani? Ya Mungu. Sawa eh? Na katika kila utakaolimpa katika nitakuletea wewe sehemu ya 10. Yaani hilo jiwe kumbe wakati wa Ibrahim nalo alilisimamisha nini? Ile jiwe. Lakini swali lake jingine Ndacha anauliza, kwa nini tukiswali tunaangalia kule?
Ndio.
Sisi tunaangalia kule kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaangalia Palestine, lakini baada yake Mungu akaja kubadilisha matumizi, tukawa tunaangalia Maka. Lakini matumizi ya kuangalia sehemu moja, sio Qur'ani tu, hata Biblia katika Kumbukumbu la Taurati 12 mstari wa 5. 12:5 inasema, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko.
Huko
Kwa si kila mwaka tunakwenda Maka na nyuso tunapeleka kapachagua pale.
kwa sababu Mungu mwenyewe kapachagua pale.
Sasa hiyo sio hoja kwamba eti tunaelekeza. Sasa leo makanisa tazama, ili natazama kushoto, ili kulia, ili kaskazini, ili nyuma, ili mbele. Kwa nini hawana mwelekeo wa namna ya ibada wanavyotakiwa kufanya? Mimi nadhani atakuwa ameelewa, lakini tutamfundisha pati tu yake, utume unapatikana vipi.
Hivi Ustaz Shafi, Bwana Ndacha kweli, mchungaji Ndacha haya maandiko hayaoni au ndo mihuri ashapigwa mihuri?
Ndacha kashapigwa muhuri tayari, na ndio maana kile kitu cha kweli anachokiona lakini anajifanya kama hakielewi, lakini ukweli ukidhihiri uongo unajitenga. Ndio maana unamuona Ndacha mara nyingi anatamka Mtume Muhammad, wakati neno la utume kwa Muhammad yeye hakubali hata siku moja. Kile kitendo cha kutamka kwamba Mtume Muhammad ni tayari kwamba anaanza kufungukiwa, kwa sababu katika mtu ambaye anamchukia Mtume, Ndacha naye yupo katika watu hawamtaki Mtume hata siku moja. Lakini leo umefika mahala anatoa hoja mwenyewe ya kumpinga Muhammad, lakini hapo hapo anamtaja Mtume. We uone kwamba hii ni dalili njema? Na watu wazingatie, waangalie hili ninalowaambia. Ndacha kinywani kwake hataji neno Mtume Muhammad, anamtukana tu Muhammad, Muhammad, Muhammad. Lakini leo kwa mara ya kwanza mdomoni kwake anataja Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa channel yetu pendwa ya Ustaz Shafi Online TV, nafikiri tumepata darasa ama tumepata elimu ya kutosha kutoka kwa Ustaz Shafi. Kwanza endelea kufuatilia channel yetu ya Ustaz Shafi Online TV, usisahau kusubscribe, kushare ili watu wengine wapate vipindi vyetu mbalimbali. Naam, Ustaz Shafi, neno la mwisho kwa watazamaji wetu.
Mimi nawaambia kwamba wasapoti chaneli yao hii, vifaa, vitu vya kufanyia kazi ya Mungu. Sasa hivi tunatengeneza studio, tunahitaji sapota zao, vitu kibao vingi sana kwa ajili ya studio yetu, lakini bado tunahitaji makamera, malaptop. Tunataka tufanye kazi ya Mungu kweli wa kufanya. Kwa hiyo yote ambaye anayejiweza, ana chochote ambacho anaweza kutuchangia, kusema vifaa hivi vya live, vifaa hivi vya kitu gani, basi tunavihitaji. Hilo tu mimi naweza kuambia Waislamu wasichoke kutangaza dini ya Mungu.
Vyema Ustaz Shafi, ukawatajia namba za ofisini.
Namba zetu za ofisini tuna namba mbili. Mimi ya kwangu 0716 74 74 59 au 0713 59 60 30, 59 60 30. Hii ni ya ndugu yangu ambaye ndio director. Ukimpata yeye utakuwa umenipata mimi ofisini kwetu. Ya kwangu 0716 74 74 59, 0713 59 60 30. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.